Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mmenipa heshima kubwa sana siku ya leo, na nilipopata taarifa kupitia ofisi yangu kwa kutoka kwa katibu mkuu kwamba bodi ya wahandisi wanaomba wapate baraka zako, kwa kweli sikujivunga, nikasema hilo nalitaka mara moja. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Hongereni sana kwa ubunifu na uongozi thabiti unaoendelea kuoneshwa katika bodi hii. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, nimeambiwa kuwa zipo ajenda muhimu ikiwamo ya kujadili mapitio ya bajeti ya nusu mwaka ambayo inajumuisha mipango ya makisio ya mapato na matumizi ya taasisi ambayo nimeambiwa kuwa wafanyakazi mmeshiriki katika maandalizi yake. Nimeelezwa pia kuwa leo mtapokea na kujadili mawasilisho ya miradi inayotekelezwa na bodi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, miradi ya bodi ambayo imeanzishwa ni mkakati mzuri na wa maendeleo katika sekta ya uhandisi na maendeleo ya kitaifa kwa ujumla. Napenda kuielekeza Bodi ya Usajili wa Wahandisi kufanya yafuatayo ili kuhakikisha miradi hii inafanikiwa na kutoa matokeo yaliyokusudiwa. La kwanza, tayari nimeshawataka mumshirikishe kikamilifu naibu katibu mkuu, kwa kuwa yeye ametoka katika eneo la elimu na kwa taaluma ni mwalimu. Lakini la pili, bodi iongeze juhudi za kushirikiana na wadau wa maendeleo, taasisi za elimu ya juu, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa ili kuongeza rasilimali na maarifa yatakayosaidia katika utekelezaji wa miradi hii. Wekeni mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya miradi ili kupima maendeleo yake kwa wakati. Mfumo huu utasaidia kutambua changamoto mapema na kuchukua hatua za haraka katika utatuzi. La tatu, hakikisheni wahandisi wachanga wanapata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika miradi hii kupitia mafunzo, warsha na ushauri wa kitaaluma. Hili litasaidia kukuza kizazi kipya cha wahandisi wenye weledi wa hali ya juu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ninaamini kuwa kwa usimamizi thabiti na juhudi za pamoja tutashuhudia mafanikio makubwa kupitia baraza hili. Wizara ya Ujenzi ipo tayari kushirikiana na bodi katika kuhakikisha kwamba mnafikia malengo yenu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi ninatambua umuhimu wa maazimio yote mtakayoyafikia katika kikao hiki cha baraza la wafanyakazi. Ninawahakikishia kuwa wizara itashirikiana kwa karibu na bodi katika utekelezaji wa maazimio haya. Ni matumaini yangu kuwa majadiliano ya leo yataonyesha tija na ubunifu na hatimaye kuchangia kuboresha mazingira ya kazi na huduma zinazotolewa na bodi.
Kipekee na kubwa tunamshukuru sana Dr. Samia kwa barabara ya Bigwa Kisaki kilomita 78 ambapo awamu ya kwanza itajengwa pale Mvua zaidi ya shilingi bilioni 134.2. Dr. Samia ameleta Morogoro kwa ajili ya kuhakikisha anaboresha miundombinu ya wananchi wa wilaya Morogoro. Tunamshukuru sana. Tunafahamu Morogoro ni eneo la watu wa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara, na eneo ambapo inakwenda barabara ile Bigwa Kisaki kuna wakulima wengi, kuna wakulima wengi wa bidhaa nyingi zinapatikana kule. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tuna ombi moja moja tu. Morogoro yetu inakuwa kwa kasi na tumezoewa kuitwa mji kasoro bahari. Tuna treni ya SGR ambapo hapa ndiyo senta yake mpaka sasa. Tunapokea wageni wengi sana kila siku. Tunatamani Morogoro iwe inafanya kazi, wananchi wao wanafanya kazi usiku na mchana. Tuna changamoto moja ndogo sana, Nikasema nikuombe wewe Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi mwenye TANROADS yako, ukitembea Morogoro usiku ni giza, haifanani na jiji tarajiwa. Tunatamani Morogoro iwake taa masaa 24. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana.
Serikali inafanya maendeleo yake kwa miradi. Kwa hiyo lazima watu wanaosimamia miradi wawe regulated. Tunafanyaje sasa udhibiti? Tunafanya kwa kusajili. Kusajili ni wahandisi na technicians, lakini kwa kuangalia academic qualification zao pamoja na maadili na uzoefu. Lakini tunadhibiti mienendo. Wahandisi wakifanya professional misconduct mwalete kwetu. Lakini tunawaendeleza kitaaluma, professional development. Lakini vile vile mitaala kabla haijapitishwa na vyuo vikuu lazima ipite kwetu, tuseme kwamba hicho utakachozalisha ni mhandisi. Sisi tuko chini ya wizara mama ya kwako, lakini kwa sababu ni sehemu ya serikali, kuna wizara ya fedha, kuna watu wa PPRA, kuna taasisi zingine pia ziko juu yetu. Lakini kwa upande wa core business tuko chini yako. Lakini pia tuna bodi ina watu 10 ambayo wanasimamia nao sheria mama. Inapofika kwenye sheria zingine wanajitahidi, lakini wao kwenye registration wana final say. Tuna idara 4 na units 8.